هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Jina lako Mwenyezi Mungu ninaanzia, Arrahmanu sifa yako Mola wetu, unaugawia ulimwengu bila kuchagua. Arrahimu ni sifa yako Allah, umeandaa umetayarisha raha na starehe kwa ajili ya waja wako hapo kesho akhera. Ushukuriwe Mwenyezi Mungu, nami ninakushukuru, neema zako ni nyingi kwa waja wako, nikikuomba Allah msamaha dhidi ya dhambi zetu, nikijikinga dhidi ya kwako dhidi ya shari za nafsi. Aliongoka Allah ameongoka, aliyepotea amepotea. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah tabaraka wa taala, daima milele ufalme ni wa kwake. Nikikubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, sina shaka Muhammadi ni mtume wa Mungu. Rehma na amani ziendelee kumiminika alipolala mbora wa umma Mtume Muhammadin na ali zake na sahaba zake na wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Ndugu yangu, Qur'ani ndiyo ushindi wetu na ndiyo kataloge maridadi itakayotusalimisha na mengi mabaya ya dunia na kesho akhera. Ndugu yangu, ni huyu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiyo sheria thabiti ambazo tukimtazama na kumshika nyuma usalama upo. Kinyume na hapo ni uzushi umezua, utakuwa umeileta akili yako na itakuharibikia. Uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja katika asbab zitazopelekea wewe kuongezewa kuni ndani ya moto wa Jahannama. Allah tusamehe madhambi yetu. Allah warehemu ndugu zetu Waislamu ambao miili yao inaendelea kuwekwa ndani ya makaburi kabla yetu. Allahumma amin. Uwe nami ndugu yangu katika khutba yangu hii ya leo. Ninautoa mkono wa pole, na ni kweli ni pole, ndiyo mada yangu kwa ufupi, nikizituliza nafsi za ndugu zetu ambao misiba imeelekea kuongezeka duniani, mafuriko ya maji ndugu zangu Waislamu, maupepo ambayo yamekithiri, damu wengine kumwaika, ukimbizi usiokuwa na nia. Lakini yote hayo nayazungukia katika mfumo wa yasira ya Mwenyezi Mungu, aidha ujumbe wake Allah tabaraka wa taala. Maji ni mengi, ardhi inapandisha, mbingu inateremsha. Faltaqa alma ala amrin qad qudira, maji yamekutana yakiheshimu amri ambayo Mwenyezi Mungu amekwisha itilia saini. Tayari Waislamu, binadamu, mmeyatupa makazi yenu, nyumba zenu zilizokuwa nzuri, na hata wengine mmejaribu labda ni etaje nipande juu nikakae juu, lakini hali imekataa. Ardhi iliyokuwa kavu mmejifunza kutembelea mitumbwi. Ndugu zangu Waislamu, gari zenu hazipati njia tena ya kufika kule palipostahiki. Nenda ukazitazame hizo ardhi, nenda ukazitazame kwa sasa. Chukua fursa ukazitembelee ardhi ambazo zilisibiwa na maji. Waislamu, mna mafunzo makubwa sana. Pako kimya, pamenyamanza, tayari viumbe wa majini wameanza kuhamisha maisha yao na kuishi katika ardhi hizo. Majumba yalitupwa, mali zimekaa zinaelea. Ni ndugu zetu Waislamu, ni hawa ndugu zetu binadamu ambao wamesibiwa, si hapa tu na hata taifa nyingi duniani. Hasara ni nyingi. Ndugu zangu Waislamu, tunautoa mkono wa pole Kisha tunaisoma aya yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema katika Qur'ani, ma asaba min musiba fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Hayo mnayoyaona kayatazame, vijiji tunavyo na mitaa ipo ambapo walinyanyuka watu na vitu vyao, kina mama wamepandisha nguo zao, hakuna sitara tena, ili kuokoa vitoto vidogo na baadhi ya vyombo vya ndani, hakuna sitara tena. Wazee busara zilipotea, tufanye nini na hali hii? Wakihangaika wapi ambapo wangeomba sitara na kuhifadhiwa? Majumba yanapandishwa tayari, tuwakomeshe hawa. Yote haya Waislamu, Allah anayazungumza katika aya hii. Ndugu zangu Waislamu, ukayatazama kwa ibra, kwa funzo, mtu anasema hapa mimi sikujua kama yatafika, lakini yalitoka ardhini na yalimsibu. Hata vilivyowekwa na serikali vimeshindikana, hakuna aliyeweza kuziwia, hakuna aliyeweza kuziwia. Anasema Allah, kile kilichokusibu na hakitokusibu katika msiba na hakitokujia cha msiba katika ardhi hii, au msiba wowote kwenye nafsi yako, ukafisha, ukapoteza, ukapungukiwa, illa fi kitabin min qabli an nabraaha inna dhalika ala Allahi yasir, isipokuwa kimekwisha andikwa, kiko ndani ya maandishi ya Allah kabla, kilishawekwa vizuri sana, na hayo yote kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi. Ndugu zangu, yapokeeni, ndugu zangu, yapokeeni bila hasira. Hakuna atakayefanya hasira na Mola wetu. Yapokelewe na wale ambao labda mmenusurika, si ushindi wala akili, anaelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini hayo. Anasema Allah, likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, ili msihuzuniki. Ndo Mungu anasema msihuzuniki katika yale ambayo yamekupitieni, msihuzuniki. Wala nyie ambao hamjasibiwa na hayo msifurahi kwa zile neema ambazo Mungu amekupeni, mkaona nyie mna akili. Bwana, si tulijijengea huku, Bwana, si tuliona tangu mapema. Usitoe huyo mdomo, milima imeanguka Waislamu, inazikuta zingine ziko milimani. Acha kutoa huyo mdomo, ardhi inatikisika, ina meza ambavyo imebeba. Acha kutoa huyo mdomo, upepo wa kilo unanyanyua vijumba vyenye nguvu, vinasafirishwa, vinapelekwa. Msifurahi kwa hayo, bali uelewe ndugu zetu wamesibiwa, wameambiwa na Allah wayapokee. Na nyinyi ambao bado usioni jeuri ukaona ni wewe, wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Mwenyezi Mungu hampendi mtu ambaye wewe hutaki kuona matokeo ambayo yamewatokea wengine, ukaona wewe ni wewe. Ndio maana tunautanguliza mkono wetu wa pole kwa ndugu zetu, ili tufunike paje hii, twende kwenye paje ya leo na kesho, tusibaki ya jana. Kwa nini vyangu vilikwenda? Mimi nilifanya nini? Kwa nini mimi? Ilikuwaje mimi? Labda ukaukunja uso, labda ukaona labda wewe umeonewa, au ukaona haistahiki, au ukatamani na wengine vyao vingekwenda. Hasha lillah, usikai hivyo. Pokea kadara, pokea kadara la Allah. Wama qadarullah haqqa qadarihi. Pokea kadara la Mungu, ni la ukweli, wala halibishiki na hauwezi kupambana nalo. Namalizia khutba yangu, Waislamu, yachunge haya mambo saba, usalama wako uko mzuri. Ijtanibi saba khiswal yastarih jismuka wa qalbuka wa yusallimu laka irduka wa dinuka. Epuka mambo saba, tena uyaepuke ili mwili wako uishi salama, uishi salama, nafsi yako ipate raha, heshima yako iendelee kuwa nafasi yake, na dini yako iwe ni mtaji wa maisha yako. Jambo la kwanza, la tahzan ala ma fataka, usihuzuniki kwa yale yaliyopita, yatakupasua mishipa ya kichwa. Yamekwisha tokea, yamekwisha tokea.
Usiweki mkono hapa, unakaa unayatungia, labda nimerogwa, labda ni nuksi, labda Mungu hanioni. Usihuzuniki na hayo, usichoki kwa hayo Waislamu. Ad-dahru yauman, hapa duniani masiku ya aina mbili kwako, yaumun laka wa yaumun alaika. Kuna siku zako ni nzuri, zinakuwaga tamu, utafikiria kama wewe Mungu alikuumba peke yako, lakini kuna siku Waislamu ni ziko juu ya kichwa chako, utasema Mungu hanioni. Hii ndiyo asili ya dunia. Leo pazuri, ya kesho hauyajui. La tahzan ala ma fataka, acha kuhuzunika sana na pase haya yamekwisha pita, usiyang'ang'anii kuyawaza, moyo utavimba, pararaizi itakupitua. Jambo la pili, la tahmil hamma ma lam yanzil, usikalie unasubiri ya thamani. Mimi nangoja mbele, nitakuwa hivi, itakuwa hivi, pawe hivi. Utabeba hamu ya kile ambacho haujakipata kwenye mikono yako, kitakuchokesha tu. Utakaa usiku hauji, unakuja usingizi hauingii. Tulia na siku yako ya leo, uiboreshe vizuri, umwabudu Mola wako. Hii leo ndio ilikuwa inaitwa kesho, sasa imekuja leo. Na kila siku ukisema kesho, maisha ya kesho, ile kesho ndio hii inatujia kila wakati, inakuja. Bado kuna kesho, lakini inakuja, bado kuna kesho, ni ile ile kesho ndo hii. Shughulika na leo kutayarisha akhera yako. Ama hayo makesho makesho yamekwisha kupitia, makesho yaliyokuwa mengi. Acha kufikiria vizito, usingizi utapotea, utawachukia viumbe wenzako. Akasema jambo la tatu, wala talumu nnasa ala ma fika fi, acha kukaa unatoa lawama kwa wenzako bila unasahau kujitazama wewe. Labda yale unawalaumu wenzako, pengine wewe una makubwa kuliko wao, labda wewe una aibu nyingi. Wewe acha kutizama tizama tu ya wengine, labda wewe una mazito, wakiyafunua yako yananuka zaidi. Tulia na nafsi yako, uibebe nafsi yako, ulie na nafsi yako. Nafsi, nafsi irji'i, nafsi yangu acha ya ule, nisiende kuyabeba ya ule, yangu yenyewe bado yananisumbua. Sijui nitamwambia nini Mungu yaumul qiyama, nichukue tena ya huyu na yenyewe niongeze, mbona mizigo itakuwa mingi na sijui nitapita wapi. Wala tatlubil jazaa ala ma lam ta'mal, usitafuti malipo kwa kazi ambayo haukuitumika. Usitafuti tu ule bure bila kutoa jasho katika maisha yako, utaitwa mwizi, utaitwa escrow. Tulia Waislam, kazi yako ndogo nzuri hiyo, alhamdulillah rabbil alamina, itaweza kuwa inakutosheleza. Warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika na chenye Mungu hapo kwenye Mungu amekuweka hapo, sema alhamdulillah. Kuna mamilioni ya watu wanapatafuta hapo hapo, umefika wewe, usifikiri kuwa umesahaulika. Hapo ni pazuri, kama utapakubali we mwenyewe kuwa ni pazuri, utamshukuru Mola wako na utasema hapa nimefika, mi sikuwa hivi, haya maisha sikuwa nayo, mi nilikuwa kabwera, lakini hapa afadhali. Ridhika na hiyo. Wala tandhuri bishahwa ila ma lam tamlik, usitizami kwa matamanivu mambo ambayo hauyamiliki. Umekaa unatazama wenye magari tu, utaumia roho yako. Unakaa unatembelea wenye majumba ya thamani, utaumwa roho. Hayo makundi siyo yako wewe, makundi yako ni ya wale wanamiliki mamilioni, wanazungumza fedha hawa, we hauna. Bwana tunachanga hapa ni milioni milioni, 10,000 za kula, we hauna. Usiyatazami hayo, tazama wa chini yako, uridhike na hali yako, ili nafsi yako iishi salama, huzuni zikuepuke katika ardhi hii, kama utaijua nafsi yako. Wala Taghdab ala ma lam yadhurruhu ghadabuka, usipandishi hasira kwa yule ambaye hasira yako haina madhara kwake. Acha kuleta hiyo vita, acha kuleta vita kwa yule ambaye amemiliki sulta, ana uwezo kwako. Acha kupararika, atakupasua kichwa. Acha bwana, hii ni dunia, acha nyamanza. Huyu Waislamu ana uwezo, ana sulta, ana utawala, weridhia ambayo yapo. Acha kuanzisha shari na huyo, utaozea ndani wala uhai wako utamalizika. Wala tamdah man lam ya'lam min nafsihi khilafu dhalika, usimsifu mtu ambaye anajielewa yeye yenyewe. Uko unamsifu sio yenyewe, haya unamsifu sio yenyewe. Uwe mkweli, labda kuna kile ambacho wewe unambebesha sio sifa zake yeye. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo dunia. Tutafute nini? Tutafute ni zawadi ya Allah tabaraka wa taala. Mtaji tumepewa, tunao katika mikono yetu, tukiutumia vizuri tuna usalama katika akhira yetu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa aminu birasulihi yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Enyi mlioamini, muokopeni tu, chukueni ucha Mungu, mumuamini Mwenyezi Mungu, muwe wacha Mungu, mumuamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atakuzawadieni vitoshelezo viwili, utakuwa umetosheka. Anakupa vitoshelezo, nafsi ikitulia umetoshelezwa na Mungu. Ukakaa ukaitazama dunia kama vile hauna wakati nayo, hivi ni vya huyu sio vyangu, hapa ni pa huyu sio pa kwangu, yale ni ya yule sio yangu. Mimi ninasikia thamani kuya kwangu mwenyewe, siwezi kuchukua nichukue thamani ya yule nikatupe mrago wangu kwa kuwazimwa tandiko la yule. Hapana, nitaridhia na mrago wangu. Kisha hii utakuwa umezawadiwa na Mungu nafsi nzuri, hakuna presha, na akhera inakusubiri, na Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako, na Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayiatikum wa yaghfir lakum wallahu dhu fadlil azim. Enyi mlioamini, ikiwa mtachukua ucha Mungu ndo mkaweka kuwa ngao yenu, Mwenyezi Mungu ana kiumbe atakuvika kiumbe cha kupambanua mambo. Unamuona huyu haujali dunia, utaiona sio kitu, ni kiumbe utavikwa furqanan, cha kupambanua mambo. Lazima ukae kwa salama, utibu nafsi yako. Tena unaiziwia nafsi, unaiambia hapana, hapo usitoki, ni hapa ndio kwangu na haya ndiyo mazingira yangu. Yale yametokea ya maji aliyonipa amepeleka, haya ambayo Mungu kanijaribu sio wakati wangu, maadamu nina mtaji wa kumsujudia Mwenyezi Mungu na kumwokopa Allah tabaraka wa taala. Ukiishi na hiyo furqan, yukaffir ankum sayiatikum, Mungu atawasameheni madhambi yenu. Wallahu dhul fadlil azim. Mwenyezi Mungu ndiyo anagawa, yeye ndo anajua kukufanya we uzaliwe mfupi, huyu mrefu, huyu mwekunda, huyu mweusi, huyu mnene, huyu mwembamba, huyu tajiri, huyu maskini, we ni boy wa hapa. Yaridhie hayo, utaishi salama katika dunia yake Allah tabaraka wa taala. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah waliyul muhsinina, ashukuriwe Allah anawapenda wazuri. Ndugu zangu, hakuna tiba kama ucha Mungu, hakuna jibu la hapa duniani kama kukaa na Mola wako, hakuna kataloge nzuri kama Qurani takatifu, hakuna jibu Waislam ni huyu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Yote yatakayokusumbua wewe ikaa na Mola wako, kaitazame Qurani inasema nini, ikupe jibu. Kamuulize mbora wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Ukiyachukua ya maisha ni maisha ya usalama, amani, raha, Furaha, utaheshimiwa, utaonekana tajiri, utaonekana mtu. Mungu anakuvika furqanan, anakupa kiflaini, ni dunia na akhera. Sema yutikum kiflaini, ataikupa dunia, ataikupa na akhera. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akikugusa Mwenyezi Mungu mkono wake akasema wewe ni wa kwangu, wewe ni wa kwangu. Waislamu, utasali hapo, kuna projekteri ya Mungu haitoki nyuma yako, inakufata kokote. Achana na hayo, achana na vingi, njoo tukae na Mola wetu. Cha ajabu hakuna, ni kuondoka. Umezaliwa Waislamu, ni mikono ya watu ndio ilikupokea, hauna hata lenje, ulifunikwa kigoma dhidi ya baridi, hauna lolote. Haya umeyakusanya hapa hapa, hakukuvindisha Mwenyezi Mungu. Waislamu, siku inakwisha, umri unakwisha, unaondoka duniani, unafunikwa kishuka kingine. Ulizaliwa ukakifunikwa juu ya baridi, leo unafunikwa tena ambayo ni sanda, unarudi tena kumikono ya watu. Ulivyozaliwa kumikono ya watu, unarudi kumikono ya watu, wanadumbukiza ndani ya kaburi, ndani ya joto wanafunika. Hii ni dunia. Ukitaka kuing'ang'ania utaijenga nyumba ya etaje nzuri, lakini utaishia kukaa kulala barazani. Tayari stroke paralize imekwisha piga, eti nilikaa na waza ile nyumba yangu na waza yale, imekwisha pindisha, hata kupanda chumba cha juu haiwezekani. Eti mzee apandagi juu hivi, analala pale barazani chini. Wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, ni upuuzi, ni vitu vya hovyo hovyo. Tukae na Mola wetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtume Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati ajma'in. Allah tusamehe madhambi yetu, Allah tuhurumie, wewe ndio mwingi wa kuhurumia. Allah tuondolee mazito katika uhai wetu, tuwekee mepesi, Mungu wa huruma. Allah tupokelee amali zetu na ibada zetu. Tukupende Mola wetu zaidi ya kila kitu, tujalie tuipuuze dunia, tuithamanishe akhera. Allah tujalie kuzidhibiti nafsi ambazo zinatupeleka kwenye shari, tupe mazuri ya dunia na akhera. Waponye wagonjwa wetu dhidi ya maradhi yao, wakiugulia manyumbani, makazini, mahospitalini, wape shifa ya Rabbi. Allah weka amani katika ardhi yetu hii, ipanue riziki usiku na mchana, wakulima mazao yapatikane, wafugaji mazao yapatikane, wafanya biashara biashara ziweze kuendelea mbele. Wana mipango vijana mingi sana, Allah ifungulie ifunguke. Allah tupe utajiri, utuondolee umaskini, utajiri utakaokujua usiku na mchana. Wasomi wetu warahisishie kukutumikia kwenye kheri, ubarikie uongozi ya Rabbal Alamina, na uongozi wa taifa hili uwekee wepesi, salama na amani tuongozwe kwayo. Allah yalete mafuta ya gari katika nchi yetu hii, we ndio musabibul asbabu ya Rabbal Alamina. Majumba yamebakia ndani ya maji, Allah yakaushe maji hayo, waja wako warejee kuishi mu manyumba yao. Utuziwilie jangwa hizo zisitembelei tena ya Rabbi. Allah washomeri wape kazi, vijana wajalie kuoa Mola wetu, mabinti waolewe na wenyewe, ndoa zetu zibarikie ziwe zenye raha na furaha. Ongoza vitoto vyetu usiku na mchana, na wale hawajapata kizazi wape watoto, wajawazito ya Rabbi warahisishie kuzaa kwa wepesi, wenye madeni wayalipe ya Rabbal Alamina. Allah wapangaji, Allah wapangaji wape na wenyewe majumba katika ardhi. Allah tuondolee kila la huzuni, wapunguzie jela wafungwa wetu wa Kiislamu, warahisishie wasafiri wa nchi kavu, baharini na hewani. Allah warahisishie wasafiri wa nchi kavu, baharini na hewani. Allah tupe kheri za dunia na akhera, utujalie kuyalipa madeni yanayotuchosha Mola wetu, utukinge na umri wa udhalili, uzichunge imani zetu mpaka mwisho wa uhai wetu.
Tujalie kutamka shahada kwa kuiaga dunia. Maiti zetu zizikwe na wacha Mungu, kaburi zetu zing'ae nuru ya Rabbal Alamina. Uziwie moto wako usivamie mili yetu yauma nalqaka. Tuzawadie pepo yako kwa huruma yako ya arhamar rahimina. Allah ipokee dua yetu ya Ijumaa ya leo. Amin. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salat.